Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapo Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na Rashid Abdalla Super Cup basi imerudi, ambao hivi sasa basi ni edition ya 6 ambayo imefanyika pale Mombasa Sports Club, ambayo wakati ule wa nyuma ilifanyika kule pande za Aga Khan. Naam, ni shughuli kubwa sana ambayo Aroro ambaye ni speaker county bunge la Mombasa basi alikuwa pale pia kumsupport Rashid Abdalla. Naam, jambo hili kila ambapo likifanyika Mombasa basi viongozi wa Mombasa huwa wanashikwa na mchecheto ambao haijajulikana kama Rashid Abdalla anafanya hili jambo kwa sababu gani ama madhumuni gani. Je, anataka kiti pande za Mombasa ama ugavana pande za Mombasa ama pande za Kwale? Maanake kulikuwa na fununu ya kuwa atasimama kiti cha ugavana pande za Kwale County. Naam, basi shughuli hii ya juzi kuna wasanii kadhaa ambao walikuwa wameitwa pale kutumbuiza, ambao ilikuwa ni Susumila, Prince Indah kutoka kule Ujaluoni na Mario kutoka Tanzania ambao walifika pale kutumbuiza. Na usisahau ya kuwa basi Lulu Hassan ni bibi ya Rashid Abdalla, ambaye Lulu Hassan yeye anataka kiti pande za Mvita. Na usisahau ya kuwa Mvita basi kuna mwenyeji ambaye ni Machele, na hivi majuzi kulikuwa na mashindano makubwa sana baina ya Lulu Hassan na Machele, na pia kuna watu kadhaa ambao walikuwa ni wa Lulu Hassan lakini wakaenda kwa Taufik Balala, ambapo kuna jamaa ambaye anaitwa Taufik Balala naye anataka alitangaza rasmi ya kuwa atawania kiti cha ubunge pande za Mvita, ambayo hivi sasa basi itakuwa ni watu watatu. Inapofika pale 2027 itakuwa ni Lulu Hassan, Machele na Taufik Balala. Naam, ni mashindano makubwa sana lakini jambo hilo la Rashid Abdalla Super Cup basi alimwatia tumbo joto sana, si pande za Mvita na si pande za Mombasa County kabisa, na pia pande za Kwale County kule. Naam, hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama basi nakuomba uweze kusubscribe ndio uweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Tutawaambia wale viongozi wetu ambao tuko nao wa kaunti ya Mombasa, tujaribu hizi stadium ambazo tuko nazo tuzirekebishe, kwa sababu kwa muda mrefu unapata watu wanapata shida, hawana mahali pa kuchezea. Kama hapa Sports Club hii tunajua sio bure, mumelipia, si ndio? Lakini kama county government tukiwa na viwanja vyetu wenyewe, hizi talanta zitakuwa zimekuzwa zaidi, si ndio? So tunakuambia ndugu yangu Rashid, endelea. Na pia sisi, mimi binafsi pia nitajaribu ile uwezo wangu pia kama kuna mahali kumepungukiwa, nione kama tunaweza kushirikiana ili uendeleze hii haya michezo. Kwa hayo
Rashid Abdalla. Naona 18 na Mambaleche ya Willy Gitama ndiyo inapanda juu. Ikiingia 11 tutakwenda kufahamisha nani kavalia 11 mgongoni. Anatoka vile vile jezi nambari 2 mgongoni Wilberforce Lugogo. Inaingia jezi nambari.
Anaangalia kama golikipa hali ilivyo pale. Nilimuona pia Levis Opio, mmoja kati ya magolikipa wazuri sana nchini, Omar Song, William Fasolo Gogo, Naman Balecho na Hassan Becha. Alafu upande wa Lulu vile vile naona majina makubwa, yuko pale Said Suma, yuko John Komar Bonge, Joseph Oteno na Said Alele. Hiki ndicho kikosi cha Lulu ambacho bila shaka leo kitakuwa kinachuana. Mambo yanaanza kubadilika Mombasa County baada ya Lulu ya jamaa ya jamii ya Faraja kuweza kuingia ndani ya Mombasa County na hususan katika eneo la Mvita. Wakati wote kuanzia nzuri sana Shaban Machozi, jezi Tanashara. Namuona pia pale Chorus na Ogwino, mchezaji wa klabu ya Simba Queens kule nchini Tanzania, jezi nambari 12, kidanadana pale kati ya kiwanja kujaribu kutoa toa ile misuli. Upande wa pili namuona pia mwana Halima Dogo Adams ambaye vile vile ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kuinukia Mombasa County. Amecheza mchezo wa kulipwa kule nchini Czech Republic na baadhi ya mataifa katika mataifa mbalimbali hapa nchini barani Afrika na eneo zima la kanda ya maeneo ya maziwa makuu. Wakati wote mechi itakuwa inang'oa, ni bila shaka tutakuwa tunakuletea mechi moja kwa moja wakati wa mapumziko, sisi tukipiga juisi ya parachichi na maji ya Zamzam. Bila shaka DJ atakuwa akikupatia vitu vya power hapa. Hii ni Rashid Abdalla Super Cup 6th edition. Ile siku ambayo tumekuwa tukisubiri kwa nyuti na mate, hatimaye imekwisha fika, na bila shaka wakati wote kuanzia sasa ile mbivu na mbichi itakuwa inaweza kubebeka katika uwanja huu. Nimekuambia tumekuandalia menu ya nguvu, mimi na mwenzangu hapa kaka sema tutakuwa tunapiga juisi ya parachichi na maji ya Zamzam ama tapshina kutoka pale Mimili Colin. Bila shaka hapa kaka sema atakuwa akichukua burudani hii kuweza kuendelea na matangazo. Nimeona pale Razak Sima akiendelea na magolikipa, lakini wakati wote kuanzia sasa timu zitakuwa zinaingia uwanjani. Referee wa leo bila shaka atakuwa Dickens Mimiza, referee wa KPL. Na naona kwa mbali kule wanasema ukiona sangoma bendera kuinua, bila shaka ni dhahiri ashiri ya kwamba ile siku iliyokuwa inasubiriwa kwa nyota mate imekwisha fika rasmi. Hii ni Rashid Abdalla Super Cup ambayo umekuwa ukisikia maeneo ya Kwale, umekuwa ukisikia ulimwengu mzima na eneo la maziwa makuu.
Lengo la hii tournament sisi kuweza kujituma. Mimi kwa mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa, mimi sifurahi chochote. Unafikiri mimi sifurahi? Nafurahia Lakini sitaki hata shilingi yake moja, lakini najua mali alipotoka ataregesha mkono.
Sana.
Hata kama ni firimbi moja atanunulia timu yake.
Ya mazoezi.
Hata kama ni mpira moja atanunua. Na ile jamii ambayo wakaa mama yake, baba yake, shangazi yake, atalipa school fees pale. Atawatibu wanapokuwa na wana matatizo, labda pengine wana maradhi kitu fulani. Hiyo ndio raha. Usifanye kitu kwamba ati leo Lukman amechukua mali fulani, ukiamka asubuhi, ya vipi, ya Lulu ameamka sikii vizuri, tuma 10,000. Atuelekee huko. Furaha ni kwamba umepata akili kichwani mwako. Ujue katika football ni mkataba. Utasign miaka miwili. Usipomprovia coach kwa ile miaka miwili, next anapokuwa anatengeza kikosi chake cha msimu ujao, akikuacha, utakuja laumu nani?
Kuna.
Kwa hiyo ni kwamba unapopata ile contract usifurahi tu kwamba umesajiliwa timu fulani. Jua kwamba nina kibarua cha kutafuta sahihi ya msimu unaokuja ama contract extension yangu inavyokuja. Tia bidii kwa sababu wewe ni